Kuja kushuhudia matukio maovu ambayo yamepigia kelele kwa madaktari wetu wa serikali ambayo yanatendeka kila siku, na hususan madaktari wa upasuaji wa mifupa. Kuna tabia ya kuwatorosha wagonjwa kwa kulichafua jina la hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja na kuwapeleka katika hospitali binafsi kufanya upasuaji na kuwatoza pesa wagonjwa hawa. Jioni ya leo tumepokea taarifa kwa ndugu ambao hawakupendezewa na kitendo hicho kwa kuwataarifu manesi wetu, na manesi wakapeleka taarifa katika channel husika na taarifa zikatufikia sisi, tukaona hili swala tulifuatilia kwa karibu. Tumefika hapa, nimebeba jalada ambalo la mgonjwa wangu aliyelazwa hospitali ya Mnazi Mmoja, na huyu mama amelazwa takriban kwa siku 17. Alivyolalamika mwenyewe hakupata huduma, na kutokupata huduma huko madaktari hawa hawatoi taarifa kama kuna ukosefu wa vifaa au vipi. Lakini nadhani ni namna za makusudi wanazozifanya ili kumuonyesha mgonjwa kwamba kuna shida. Mgonjwa huyu ameshawishiwa na kuambiwa kwamba hakuna vifaa, hospitali havijui vitaletwa lini, na kwa maana hiyo wakamshawishi kumuondosha kule na kumleta hapa ili kumfanyia operation, na wakamwambia tunakokupeleka ni kituo binafsi, kuna malipo ya kulala hapo utalipia, kuna malipo ya operation fee utalipia, na kifaa utanunua, wakati kule wanapata bure. Lakini ukiangalia kiuhalisia mazingira ya chumba cha upasuaji chenyewe ndo kama mnavyoona, usalama wa mgonjwa hamna. Ina maana wagonjwa wetu wanachukuliwa kwa kupakwa tope vituo vyetu vya serikali. Rais wetu wa nchi hii anajitahidi kusukuma gurudumu la afya mbele, anawekeza kwa nguvu zote. Madaktari hao hao amewaongeza posho za maana ili angalau madaktari nao wajisikie, lakini bado wanaendelea kuichafua hospitali yetu na serikali kwa ujumla. Tukio hili halikubaliki, tumelifanyia kazi, tumechukua jalada hili, tumezunguka, tumehakikisha tumezunguka. Niliwasiliana na mkuu wa JKU ambako pia wagonjwa wanapelekwa. Tumeenda kuangalia JKU, hatukumkuta mgonjwa huyo, lakini tumekuja kukuta amefichwa ndani ya hospitali hii ya AASIAHH, hospitali ambayo hakuna kitu, hakuna mhudumu, hakuna chochote, ni kuna mtu mmoja tu, mazingira machafu, theater chafu, kila kitu, sehemu ya kutunzia dawa chafu. Kuna wagonjwa amefanywa huduma ya upasuaji, dawa za maumivu hakuna, wagonjwa wanaumia. Kwa hiyo tulichokiamua sisi, mimi leo kimechonileta ni kufuatilia mgonjwa wangu, na nilitaka nipate ushahidi wa haya matukio na nimeupata, na daktari ametajwa, madaktari wenzake, na nasikia huyu ni mtumishi wa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutaitisha kikao rasmi kesho, lakini kupitia media hii naomba niwatangazie wananchi wa Zanzibar kwamba serikali yenu inakupendeni sana. Serikali yenu tangu hapo awali imeweka huduma za matibabu bure.